Kuna jambo nataka niweke sawa.
Mm.
Kuna watu wanahoji sana kuhusiana na Rais Samia kulizungumza jambo alilozungumza bungeni, kwa maana kwamba anaahirisha
Anaahirisha bunge
bunge na atalivunja rasmi bunge Agosti.
Agosti 3. Agosti 3.
Sio jambo jipya kwake kufanyika,
Eh?
sio jambo jipya. Yaani watu wanaona kama Rais Samia amevunja katiba au sijui kuna jambo analitengeneza sijui na nini.
Kwani Mm. Mm.
Sio kweli. Hili jambo limekuwepo mara kadhaa na sio rais huyu peke yake.
Mm.
Rais Kikwete kwenye uongozi wake alishawahi kufanya hivyo.
Mm.
Dr. Magufuli pia alishawahi kufanya hivyo, na ni vile tu nilitamani kuwapa hadi clip
Ya baadhi ya marais waliopita.
msikie, msikie kipindi Rais Kikwete anavunja bunge alichokizungumza.
Mm.
Bunge, rais anaenda kuhutubia bunge kwa maana ya kulivunja, sio?
Mm.
Lakini kutokana na katiba na sheria ambayo inamruhusu yeye rais aidha kulivunja kabisa au kuvunja shughuli za bunge na kuacha wabunge waendelee mpaka pale government notice itakapokuwa imetolewa kupitia gazeti la serikali.
Mm.
Sasa kutokana na hilo, gazeti la serikali litatoa hiyo government notice tarehe hiyo ambayo rais ameitaja.
Mm.
Kwa nini hivi vitu huwa vinafanyika? Vitu hivi vinafanyika kwa sababu kuna namna moja au nyingine, jambo lolote ambalo linaweza kutokea hapa katikati, umeelewa, litahitaji wabunge. Rais ana uwezo wa kuwarudisha wabunge waende kujadili jambo kwa dharura, sio?
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Waende kujadili jambo kwa dharura, aidha kutengeneza sheria, kufanya marekebisho ya sheria, kufanya, sababu tunaamini bunge ndo ambalo linatengeneza sheria, linatunga sheria, linafanya marekebisho ya sheria.
Kwa dharura.
Kwa hiyo nani hapa katikati limetokea jambo la dharura ambalo linatakiwa lifanyike sasa, sio?
Mm. Mazungumzo.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na sheria yake inasema hivi, sheria inatakiwa ikarekebishwe iwekwe hivi, nani anafanya?
Mm.
Kwa hiyo ndani ya muda huu mpaka Agosti 3 tunaamini kwamba mambo yanayohusisha masuala hayo ya kisheria, marekebisho na utungwaji yanaweza yakatokea. Yakitokea basi yafanyike hapa. Baada ya Agosti 3 sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mpaka mwezi wa 11 ambapo wabunge wanaapishwa.
Mhm.
Kwa hiyo kutakuwa na miezi mingapi hapo?
Mm.
Miwili, kama miwili au mitatu, sio?
Yeah, moja hivi.
Ya kampeni, baada ya kampeni uchaguzi, tunaingia moja kwa moja kwenye kuapisha wabunge. Bunge la 13 linaanza mwezi wa 11, mwezi Novemba, sio?
Mm.
Umeelewa vizuri? Ndio linaanza bunge la 13. Kwa hiyo hivyo ni simple language, lakini watu wameichukulia vingine, wameileta kwenye kisiasa, kuizungumza kwamba inaweza, kuna namna ambavyo wanataka kutubali.
Kama yani wameipembua.
Nafikiri pia hii no reform no election ndio inayosababisha mambo yatokee, sio?
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Lakini sioni kama ni hoja kubwa ya msingi. Nimekwambia marais nao wakumbuka haraka haraka ni watatu: Jakaya Kikwete, John Magufuli pamoja na Rais Samia, ambao hivyo vitu walivifanya.
Mm. Jakaya Kikwete, Magufuli.
Kwa hiyo sio kitu kigeni cha kukaa na kusema kwamba iko hivi, iko vile, iko vile. No, ni na katiba. Na sio kwamba rais amevunja katiba.
Mm.
Rais hajavunja katiba, iko sawa kabisa katiba kwenye majadiliano hayo. Ni kitu ambacho kipo cheupe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.